Hivi kwa mimi wanavyoniangalia na mtizamo wangu kweli, naweza nikashindwa show kweli mimi? Mimi vyovyote vile nabinuka na hala vyovyote vile nakunjika na nakunjika kama samaki mbichi. Sasa mimi naweza nikashindwa show kweli? Kwa hiyo waje kwa ajili ya mteremko, wateremke ganda la ndizi au sio? Hivi kwa wanavyoniona mimi naweza nikachoka dakika mbili. Show show, mlingoti chuma, bendera chuma, mwanzo mwisho.
Wacha.
Yes. Sasa wewe unaweza ukaniambia jimama la Harmonize anaweza akaenda ngapi yule? Hata tatu hamalizi yule. Hamalizi. We mwili ule wote ule mwili ule moja tu mchali. We uchoke wewe tu mwenyewe. Shosho. Yaani ushindwe wewe tu. Mpaka wasema tu basi. Na sawa. Hata kama nazo siwezi kutembea na mwanamume ambaye mteremko. Mwenyewe pesa namtosha mtu. Mwenyewe na pesa yake bado hainitoshi.
Okay, hii ni exclusive interview na ni mwendelezo wa interview ambayo tumeifanya. Huyu ni Ashley the Boss Lady kama tunavyomwona hapo kwenye runinga, kwenye simu yako pia. Ilikuwa ni ugomvi kati ya yeye na Jimama la Harmonize wakimgombania Harmonize, na tukaona comment nyingi sana ambazo zimepita kuhusiana na mdada hapa mrembo ambaye alijinadi sana kwamba ana pesa, shepu yake ni nzuri, maziwa yani titi zake ni nzuri. Watu wakacomment vitu vingi sana kutokana na muonekano wa dada hapa na jinsi gani alivyokuwa anaongea. Hebu tupige mawili matatu na anawajibu vipi, na tunaendelea na kupambana na Harmonize, kung'ang'ania ili penzi la Harmonize. Mambo vipi dada?
Poa, kwema.
Kwema.
Niambie.
Natoka siku ile.
Safi.
Naona umependeza, umewaka.
Na uzuri nachangia.
We. Okay. Ulizungumzia kwenye gharama ya nywele. Hebu tuje hapa sasa Boss Lady. Lakini watu wamecomment pale kwamba zile nywele sio za 300,000. Vipi ile wigi uliyovaa ni shilingi ngapi, kiasi gani?
Kama 600,000 hivi.
600,000.
Yes.
Na huwa kwenye gharama labda kwenye upande wa kugharamia unahakikisha unatoka kwa shilingi ngapi kwa siku?
Labda kama milioni 3 hivi. Yes.
Jina la Boss Lady alijaenda bure na alijaja bure.
Haliwezi kwenda bure. Naendaje bure sasa? Shamba ni boss lady, na unaendaje bure?
Okay, lakini watu wamecomment sana kutokana na muonekano wako. Maziwa yako, chuchu ulisema ni chuchu fulani saa 6. Huu muonekano wako umeutengeneza au ni umekuja tu automatic?
Umekuja tu automatic. Sijatengeneza.
Unawaambia nini sasa wanaosema hivyo?
Wanaosema kwamba natengeneza. Wao kitu cha kutengeneza kinaonekana na kitu OG, si kinajulikana jamani. Wao wenyewe wanaona sana kabisa kitu OG kabisa hichi.
Ni kujitunza au ni nini yani mpaka huu muonekano unakuwa hivi?
Na kujitunza pia. Na kujitunza pia.
Okay, Boss Lady, Ashley kama unavyojiita. Harmonize ulisema amekujibu. Na ulikuwa umemshawishi labda mtoke naye na mpaka jimama la Harmonize mkagombana kutokana na unampenda Harmonize. Vipi bado tunaendelea kumgombania Harmonize?
Nilikuwa tu nataka nimtie pressure dada, maana alikuwa anaongea sana. Kwa hiyo ilibidi niongee vile ili yeye apate pressure zaidi.
Ulikuwa unamwekea nguvu kwamba akazane yani.
Yes, azidi kupambana kwenye penzi lake.
Kuna watu wanasema usijifananishe na jimama la Harmonize. Jimama la Harmonize umuwezi kabisa, ni mtu ambaye ni wa majuu sana. Yaani wewe ni kama mtoto sana kwake.
Kwani yani kwa sababu ya ule mwili au
Mwili kila kitu, shape nini, ni shape yake ni mzuri. Kuna watu wanapenda shape ya jimama la Harmonize.
sasa jamani ile shepu au matatizo, si ni ugonjwa ule? Shepu gani sasa ile? Unapoa sana inaboa.
Lakini jimama la Harmonize anakuambia wewe ni mifupa, yani hiyo mifupa hiyo bwana. Mifupa bwana, mtu akikalia visi ataumia.
Jamani mifupa kwa hivyo unaona? Mifupa mimi unavyoniona. Mifupa unaijua kweli jamani, mifupa. Sasa mimi mifupa.
Watu na mule wamecomment wanamuunga mkono jimama la Harmonize.
Sasa wanamuunga mkono si hawajielewi, hawajitambui, ndio maana wanamuunga mkono.
Unawaambiaje sasa kutokana na muonekano wake, lakini wengine wanatamani kuwa na wewe sasa?
Yeah, muonekano wake ni muonekano wake yeye na mimi muonekano wangu ni muonekano wangu mimi. Kwa hiyo siwezi kumwambia chochote. Yeye abaki na muonekano wake na mimi nibaki na muonekano wangu.
Okay. Tuje kwenye upande la wa huko kutokana na comment wanazo comment. Kuna watu wanasema unaongea sana, unaonekana hata kwenye show, kwenye mapenzi, kwenye mahusiano ni mtu ambaye labda unachoka dakika mbili tu.
Sasa mimi na jimama la Harmonize Yupi ambaye anaweza akachoka kwa dakika 2 jamani? Hivi kwa unavyoona mimi naweza nikachoka dakika 2? Show show, mlingoti chuma, bendera chuma, mwanzo mwisho.
Wacha.
Yes.
Kwa wewe ni kwamba hizi comment unawajibu vipi kutokana na hizo comment? Unaambia tu mlingoti chuma show show. Tuelewe vipi hapa?
Yaani nikisema show show najua wao wenyewe wanajua nini namaanisha. Kwa hiyo show show, bendera chuma, mlingoti chuma. Yaani hapa hakuna kuchoka. Hakuna kuchoka kabisa.
Kwa hiyo Jimama la Harmonize muonekano wake yule ni kwamba anaweza kashoka na sio wewe.
Sasa wewe unaweza ukaniambia jimama la Harmonize anaweza akaenda ngapi yule? Hata tatu hamalizi yule. Hamalizi. We mwili ule wote ule mwili ule moja tu mchali. Kwanza hata huyo ambaye atakayepiga naye show jamani yule aje tu yale ashibe.
Unamuonea huruma sana.
Sana.
Harmonize pale anaweza akahendo penzi la Jimama la Harmonize.
Sidhani kama anaweza akahendo kwa kweli. Mwili mkubwa sana. Mwili mkubwa sana. Hawezi kuhendo pale.
Okay, Jimama la Harmonize anakuambia hata moja hawezi akamaliza. Wewe sasa unamaliza ngapi?
We, uchoke wewe tu mwenyewe. Shosho. Yaani ushindwe wewe tu. Mpaka wasema mama tu basi. Na sawa.
Ashley, labda tuje hapa kwenye comment kidogo. Labda watu hapa wanaweza kujiuliza upo kwenye mahusiano na kama ulikuwa unampa changamoto tu Jimama la Harmonize mpaka akakuvaa hapa na sasa hivi umeamua tu labda utulie. Je, wanajiuliza upo kwenye mahusiano na kama upo kwenye mahusiano ndo labda ameku give up wewe mwanaume kwamba usiendelee na hayo mambo.
Mimi niko kwenye mahusiano yes, lakini huyo mtu ambaye nipo kwenye mahusiano naye sio ndo ameniambia kwamba sijui ni niliamua tu kuongea vile kwa sababu, yani niliamua tu kuongea vile kwa sababu alikuwa yule mwanamke anaongea sana. Alafu alikuwa hana uhakika na kitu ambacho anakiongea, na ndio maana nilikuwa nimeamua kuongea vile. Yes. Kumpagawisha naye apagawe. Yani kama anamtaka kweli Harmonize ndo azidi kumtafuta, yani azidi hivyo kumtafuta naniliu. Yes. Yeah.
Okay. Sasa labda turudi hapa. Upo kwenye mahusiano na huyo mtu ambaye upo kwenye mahusiano naye ni star, tunamfahamu labda.
Hapana, sio star. Wala hamwezi kumfahamu.
Kwa nini labda hutaki kutoka labda na wasanii wakubwa na kama uwezo unao na mastaa tunajua kabisa wanapenda mtelemko fulani.
Kwa hiyo waje kwa ajili ya mteremko, wateremke ganda la ndizi au sio?
Wewe pesa si unazo?
Wewe hata kama nazo siwezi kutembea na mwanamume ambaye mteremko. Mwenye pesa namtosha mtu, mwenye na pesa yake bado hainitoshi. Nahitaji mtu aje mwenye mapesa yake anipe hela.
Au pesa zimetokana na labda na mtu ambaye yupo nyuma yako, labda yupo ambaye kwenye mahusiano ndio hizo pesa zako unazipatia huko?
Hapana. Mimi na biashara zangu mwenyewe ambazo napata pesa. Mimi ni mtafutaji, ni mchapakazi. Kwa hiyo eti sio nipambane mimi nitoke jasho alafu ndo aje mteremko mtu ateremke. Hapana kwa kweli.
Kuna watu lakini wamecomment pale chini wamesema labda wapo tayari kufanyia kitu chochote kile, kukufanyia kitu chochote, kukulizisha, unaonekana labda haujalizika na mwanaume ambaye upo naye.
Hey, wapo tayari kunifanya chochote? Sawa, waje kama wako tayari kunifanya chochote. Waje, wanitafute.
Wewe unahisi kitu gani labda ambacho wewe unahitaji mwanaume akufanyie na ili wewe labda usipeperuke peperuke huku na huku?
Sure. Na nitunze vizuri. Yes. Show, show, yani kwamba kwenye show asiumbe wala asifeli, show show.
Okay, turudi hapa kwa Harmonize. Kama ulipokuwa mara kwanza uliweka comment, ulitagitagi sehemu fulani, Snapchat wapi huko, kutokana na unamhitaji Harmonize, lakini sasa hivi umegaili kutokana na ulikuwa unampampu tu Jimama la Harmonize ili aongeze moto ya kuwa na mahusiano na Harmonize. Vipi sasa labda muonekano wa sasa hivi wa Harmonize, mwili wake na muonekano ambao alikuwa nao mara ya kwanza, upi ambao ni sahihi na upi ambao labda mwanamke yote anakuwa anafurahia?
Mimi nahisi muonekano sasa hivi
Amazing sana.
kabisa. Yuko vizuri. Kabisa, yuko vizuri sana.
Okay, labda turudi hapa tena, labda wewe unampenda mwanaume wa design gani labda?
Mwa design gani kivipi yani?
Yaani mwanaume wa muonekano gani?
Hey, awe tu smart, awe mzuri, awe na kifua kizuri, mrefu kidogo, yani asiwe mwembamba, awe alafu asiwe mweusi sana.
Awe ana rangi rangi hivi. Chocolate chocolate. So awe mweusi mpaka niwe namuogopa.
Okay, nadhani watu ni wanapenda muonekano tofauti tofauti kutokana tu na the way jinsi moyo wake anakuwa anaona, sio hivyo?
Yes.
Kuna wengine wanapenda, wanawake wengi wanapenda wanaume weusi, lakini wewe unapenda mwanaume mweupe.
Yes.
Na labda tu turudi hapa, wanawake wengi sana ambao mmeshafanikiwa, labda kama hivi wewe ulivyokuwa sasa hivi una pesa zako, hawana mambo mengi sana kwenye upande wa mahusiano. Vipi kwa swala lako wewe, mbona kidogo tuweke wazi hapo, kuna mambo mengi ambayo tunaona nyuma yako.
Mambo mengi kama vipi sasa? Mambo mengi kama yapi?
Yaani kuchagua type ya ambayo mwanaume uko naye.
Sijakuelewa.
Okay, labda turudi hapa tena. Mahali yako wewe, tunaona wanawake wengi sana kwamba mahali kuolewa ni labda milioni 500, milioni ngapi? Vipi kwa upande wako, labda mtu anataka kukuoa au wewe mwanaume ambaye upo naye sasa hivi ameshawahi kuchumbia labda, na kama amekuchumbia au kama mtu anahitaji kukuoa ni mahali shilingi ngapi?
Ah, jamani, makubaliano yetu mimi na yeye. Siwezi kusema nataka milioni 100. Kama hana uwezo kunipa milioni 100, nitafanyaje sasa? Hayo ni makubaliano yetu sisi mimi na yeye. Hata kama mahali nasema mimi, labda akishafika huyo mtu akunichumbia, ndo naweza nikapata mawazo na akili ya kusema nataka mahali ya shilingi ngapi.
Wewe umejiwekea malengo ni mahali shilingi ngapi labda?
Hata sielewi kwa kweli.
Hujai kujifikiria labda mahali nitakuwa ni gharama kiasi fulani?
Hapana. Yaani mahali kusema kwamba niweke kiasi fulani. Sasa naweza nikasema kwamba mahali ni kiasi fulani afu akaja mwanaume ambaye hana uwezo wa kulipa hiyo mahali ambayo naitaka.
Okay, wewe ni bosi, inaonekana kabisa hata majibu yako wewe uangalie kwenye swala la pesa. Yule unachoangalia ni masuala ya love, si ndio hivyo? Mwanaume wote lakini ambaye unaona kabisa anakupenda, si ndio hicho ambacho unakimaanisha?
Yes, ndio hicho hicho.
Okay, una neno gani labda kuambia mashabiki ambao wamecomment katika ile video ambayo unagombana na Harmonize?
Ni kuambia yani.
Na jimama la Harmonize. Una neno gani la kuambia kutokana na comment ambazo nimekuambia, nimekufikishia jinsi gani walivyokuwa na comment pale kutokana na muonekano wako na majibu ambayo ulikuwa unamjibu jimama la Harmonize? Una neno gani la kuambia mashabiki ambao walikuwa wamecomment hivi?
Yaani nawaambia kwamba mimi show naiweza. Yaani kwamba wao wamwanzie yule jimama la Harmonize kwamba ndo wataweza show, lakini sio mtu kama mimi. Hivi kwa mimi wanavyoniangalia na mtizamo wangu kweli, naweza nikashindwa show kweli mimi? Mimi vyovyote vile nabinuka na ala vyovyote vile nakunjika na nakunjika kama samaki mbichi. Sasa mimi naweza nikashindwa show kweli? Eh? Labda yule ndo amwazie kwamba ile show je ataiweza? Lakini sio mimi.
Ni hatari sana.
Mimi mwanamume yote naruka naye, mwembamba, mnene. Kwa sababu mimi mwenyewe si unaona mwili wangu ulivyo. Kwa hiyo mimi wote naruka naye, naenda naye. Tu awe na kitambi, asiwe na kitambi, awe na mafuta, hana mafuta, twende.
Lakini sio kujifananisha na jimama la Harmonize.
Ah, sasa utanifananishaje na jimama la Harmonize jamani? We yule anavaa nguo sijui hiyo kubwa, mtu ana mitako hiyo mikalio hiyo, sasa utanifananishaje na mimi jamani? Alafu wanaume sasa hivi hawapenda wanawake kama wale.
Lakini yupo kwenye mahusiano au hayupo kwenye mahusiano?
Sijui mimi nitajuaje jamani sasa. Atajua mwenyewe.
Au ndio ameng'ang'ania jamaa, anamng'ang'ania Harmonize?
Anampenda Harmonize jamani, hawezi kuingia kwenye mahusiano, anamtaka Harmonize mpaka ampate Harmonize.
Hii hatari lakini show.
Sure.
Okay, huyu alikuwa ni Ashley na amewajibu kinamna moja au nyingine, na nadhani na nyie mmekuwa mmemsikiliza kwa dakika chache tu. Ashley the Boss Raid amejibu zile comment ambazo mmecomment, na muendelee kucomment hapo chini kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. Itakuwa poa sana na itakuwa fresh sana. Anapatikana kwenye mitandao ya kijamii, muendelee kumfuatilia huko. Msije mkamsumbua, lakini mtoto wa watu yupo kwenye mahusiano au vipi?
Yeah.
Au waje kukusumbua?
Waambie tu waje kunisumbua, hamna shida. Waje tu kunisumbua wala hamna shida.
Wanakujaga hivi wangapi DM ni kwa siku?
Karibia hata 100. 100, 200 kwa siku, 400.
Na huwa unachat nao unawajibu fresh tu au
Sometimes nawajibu, sometimes naachana nao. Nikiona wananizingua naachana nao. Nikiona mtu anajua kuchati vizuri namjibu, kwani simjibu?
na wengi wanaokuja DM wanakuja kwenye swala gani? Yani wanahitaji kuwa yani wanakujibu, yani wanakutumia nini yani?
Wengi wanakuja, wewe nakupenda, sijui nini na nini, mimi sijui nini, nataka unilee, sijui sasa mimi naweza kweli kumlea mtu jamani kweli? Japo hela ninayo lakini sio ya kumlea mtu. Waje wanipe hela. Waambie waje nipe hela jamani.
Wewe utawapatia penzi.
Ya, mimi nitawapatia penzi. Tena lile takatifu.
Haya bwana. Comment kwa siku 100 hivi. Au DM 100 hivi kwa siku wanakuja na ku DM. Hii kutokana tu na muonekano wako na the way jinsi ambavyo umejijenga katika mitandao ya kijamii. Hii ilikuwa ni exclusive interview na Ashley the Boss Lady, na usisahau kucomment hapo chini na kusubscribe hapo, utakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Alejman Josia, ukanifollow kule Instagram, ukani DM na mimi nikapata 1 2 3 hapo. Au vipi? So mna DM tu hapa Ashley the Boss Lady. Na mimi basi mni DM, itakuwa poa sana, utapendeza sana. Tukapiga story 2 3. One love.